Athalithu sammi llaha fi ibtidai aklik, sema bismillahi mwanzo wa kula kwako, wa shurbika, na kunywa kwako. Qailan, hiyo sammi llaha manake bismillah, ndio wasema taja jina la Allah mwanzo wa kula kwako na mwanzo wa kunywa kwako, hali ya kusema bismillah, ndio maana ya sammi llaha. Ama albasmala ni bismillahir rahmanir rahim. Kisammi llaha, sema bismillah, nasi sarihi iko hivyo. Wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalika, na kula sehemu inayokuelekea mbele yako. Katika adabu ambazo watoto pia wanatakiwa wafundishwe, labda kama mnakula chakula cha aina tofauti, aina nyingine kwa upande wa mwenzio, lakini kama chakula cha aina moja hakijulikani kinachofuata kwa mwenzio ni nini, na kuna utovu wa adabu. Lakini chakula ni kile kile, lakini inawezekana upande ule ndo kwenye kitu fulani ipo kule, nyama iko huko, au kuna tungule, kuna bamia iko, kuichukua hakuna neno, kuichukua hakuna neno. Lakini kama chakula cha aina moja na kuna adabu katika kula. Kama chakula kitu cha kuchukua kimoja kimoja, hairuhusiwi mtu kufumba mkono ukachukua kama donge, kwamba umechukua kama tende 10 vya fuala peke yako, ukimaliza warudia tena. Sasa utakula 20 wenzio na 5. Kama kitu cha kuchukua kimoja kimoja, adabu kwamba ukota moja moja mpaka wakuruhusu wenzio, jamani, nataka nichukue nyingi, mimi naondoka, mfano sawa, wanachukua. Kama mambo ya vijana katika mambo ya katika shughuli mbalimbali, mambo ya halua hizi, mtu anatiania kwamba ikija nataka akomeshe. Sasa asli mnatakiwa mpate watu wengi, haijaambiwa sahani hii ya watu wawili. Nyinyi mwajipanga vijana kama watatu mumalize sahani moja. Ni utovu wa adabu pia. Watu mko 30 40, watu watatu wakimaliza moja itatosha vipi? Naam, maana kuna watu kama nini prize vile vidole vyao vilivyo, akifanya hivi mtu anaweza kwa nusu sahani nzima alafu ajisifia, inaonekana kwamba mtu ni mtovu wa adabu. Prize sema hiyo ilivyo, kuna watu vidole vyao viwili tu vilivyo hivyo, lakini hasa mtu unakata kidogo ili na mwenzio atakata tena hivyo hivyo. Kuna vitu vinachukuliwa hivyo. Almuhimu kwamba kwanza atakula mtu sehemu ya mbele yake inayomuelekea ale. Na Uislamu pia umeshurutisha mtu asile chakula katikati ya sahani, sababu baraka tanzilu alai, baraka inateremka pale. Kina chakula katikati na kwa cha mwisho kula. Watu mfano kama watu wanakula, unaenda kula kati pale kwanza, unaingia pale katikati ya sahani ndio panapoteremka baraka, wasatu as-sahni pale. Tumeelewana? Kwa hiyo wa idha faraghta fal'aq asabi'ak, ukimaliza kula jirambe vidole vyako. Wa qul alhamdulillah, nasema alhamdulillah. Hapo kuna masaili yametajwa mbalimbali, kuna masala sita. Kwanza kusema bismillah mwanzo wa kula na kunywa, hiyo ni dhikri inasemwa wakati wa kuanza kula au kuanza nini kunywa, mtu aseme bismillah. Na hilo ndio ambalo limethibiti, na ndio maana al-Imamu An-Nawawi katika kitabu al-Adhkar alitaja mambo ya ziada, kuzidisha kwamba mtu akisahau kula wengine atasoma surati al-Ikhlas moja kama hivyo, kwamba asome surati al-Ikhlas, na wengine wataja mambo mengine, wengine wataja mambo ya ziada. Lakini Ibn Hajar ni katika watu ambao amekataa sana suala la ziada, akasema hapana, ibaki vile vile kama ilivyotajwa. Kadhalika Ibn Muflih katika kitabu Al-Adabu Shar'iyya, yeye akataja kwamba hilo ni habari maudhu ya kutunga, kwamba eti mtu akisahau kula asome surati al-Ikhlas mwisho, Alimamu Shaukani, akina Alimamu Suyuti, akina Ibn al-Jauzi wasema ni habari za urongo zimetungwa na watu, lakini haijathibiti, si sawa sawa. Isipokuwa kuna hadithi kwamba mtu akisahau kula kusema bismillah mwanzo wa kula, akakumbuka yupo katikati ya kula, basi aseme bismillah awwalahu wa akhirahu, bismillah awwalahu wa akhirahu, atasema maneno hayo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kusema bismillah mwanzo wa kula au kunywa, kusema bismillah kwa hadithi ya Umar ibn Salama ibn Abi Salama, mtoto wa Abu Salama aitwa Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Ummu Salama akamkuta mtoto nani? Umar ibn Abi Salama. Kwa hiyo ikawa ni mtoto wake wa kumlea. Kwa hiyo yule mtoto wakati anakula naye ndo akamwambia, ya ghulam, kijana wangu, samillah, sema bismillah. Mtume anamfunza mwanawe wa kufikia wakamu, akumwambia sema bismillahir rahmani arrahim, sema bismillah, amwambia wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, kwa sababu mtoto mkono unahamahama kwenye sahani, ni tabia basi ya watoto. Na kula sehemu inayokuelekea, yani chakula kile kilicho mbele yako, maana yake ni hiyo. Umeelewana? Nimezungumza kwamba kuna ziada ya Ar-Rahmanir Rahim, Abu Zakaria al-Imam an-Nawawi ameitaja na wengine. Ibn Hajar akamlaumu al-Imam an-Nawawi wakati alipoitaja hii kwamba yeye hajaona dalili yoyote inaonyesha kwamba kuna kuzidisha, isipokuwa hiyo ndio ambayo imetajwa. Kwa hiyo nafsi kama iko sahihi, hata kama kuna jitihadi za wanawachuoni, madhali dalili iko wazi, tabaki na dalili hiyo iliyo wazi. Dalili iko wazi ya kusema bismillah, tabaki hivyo. Na kama tumesema, kama atakumbuka baadaye atasema bismillah awwalahu wa akhirahu. Kadhalika kuna kula kwa mkono wa kulia, fa inna shaytana yaakulu bishimali wa yashrabu bishimali. Tumeelewana? Shaytani anakula na kunywa kwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo kula kwa mkono wa kulia, Uislamu unasema hiyo. Sio mtu chai umeshika huku, andazi umeshika huku, kuna kunywa chai, kuna kula andazi, huku kahawa, huku tende. La, kula kwa mkono wa kulia, usile kwa mkono wa kushoto. Haifai mtu kula kwa mkono wa kushoto. Kadhalika kula sehemu inayokuelekea ya chakula. Kwa hiyo kuna kula chakula kinachokuelekea katika adabu, usihame mkono ukienda sehemu nyingine, labda kama chakula kitakuwa cha aina tofauti, umekifuata kuchukua chakula fulani. Kadhalika wa idha faraghta fal'aq asabi'ak, adabu ya tano hii, ukimaliza ramba vidole vyako, virambe vidole vyako. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Sahihi Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, idha akala ahadukum ta'ama, atakapokula mmoja wenu chakula, fala yamsah yadahu, asipanguse, asifute, asinawe mkono wake, hatta yal'aqaha, mpaka aurambe, au yul'iqaha, maana yake ni hatta yal'aqaha, mpaka aurambe, au yul'iqaha, au ampe mwingine aurambe, kama mke wako, watu wengine pia na mtoto wako, au tuonekana mleta kituko. Tuzungumza hadithi, kituko vipi? Tuzungumza hadithi. Hadithi yasema hivyo, au urambe yeye mwenyewe au mtu mwingine, ampe urambe mkono. Lakini hii wanazungumza, wanasema wanachuoni, hasa watu wa karibu kama hivyo mke. Kuna jambo kama sio kwamba ndio mfano umekaa wewe shekhe umekula, mwanafunzi wako kwenye shughuli urambe kwamba ni sunna. Sababu pia sura watu utaonaje? Itakuwa vipi yani watu watatasawar? Kwa hiyo masala yako hivyo, adabu kabla ya kula ni kusema bismillah. Katika kula mtu ataposahau, kuna adabu nyingine ndani ya kula, kula kinachokuelekea. Baada ya kula kuna masala ya kuramba mtu Vidole vyake kuviramba kwa ulimi, sio kupangusa tishu chakula tele, kuchukua tishu manake ustaarabu. Hapana, inakuwa ni kinyume na adabu za dini ya Uislamu. Na pia katika kuramba na wachuoni wasema sio kutoa sauti, yani ulimi ukajiramba mpaka mtu akule anasikia, inakuwa pia si katika adabu nzuri. Lakini usema iwe kimya kimya, mtu afanye hivyo kimya kimya. Kadhalika anasema ukimaliza sema alhamdulillah, alhamdulillah kathira kathiran tayyiban mubarakan fi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana, wala mustaghnan anhu rabbana. Imekuja hivyo pia katika al-Bukhari, lakini imekuja alhamdulillah. Ama alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani min muslimin, nasema hadithi dhaifu. Lakini kusema alhamdulillah alladhi at'amani hadha at'ama warzaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, imethibiti hadithi na zipo nini dua mbalimbali za mtu kusema baada ya kumaliza kula.